الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. معاشر المسلمين, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na kwa fadhila zake na kwa mapenzi yake, tukawa mpaka muda huu tuko juu ya mgongo wa ardhi tukivuta pumzi, bado tukitaharak, tukienda huku na huku. Hii yote ni neema za Mwenyezi Mungu na ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni wangapi na wangapi ambao wametuacha, wameelekea mbele ya haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakhitari. Mimi na wewe ambao bado tuko ala wajhi al-ardhi, twatakikaniwa tumshukuru al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Maashara almuslimin, tukiwa bado tunaendelea na mlango wetu huu, babun fi taqwa, mlango ambao waelezea kuhusu taqwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ameielezea taqwa, na taqwa ni kitu kikubwa sana ambacho atakaniwa mwanadamu awe nacho na ajipambe nacho. Na kama tulivyoeleza katika taarifu ambazo tulieleza jana, tukasema kwamba at-taqwa, taqwa huwa imtithalu awamirillah wajtinabi nawahi, ni mtu kujiepusha, ni mtu kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila lile ambalo Mola wako muumba wako amekuamrisha na akakwambia kwamba hii ni njia, wewe watakaniwa uifuate njia hiyo, basi iwe wewe uko mbele mbele katika kutekeleza awamirillah na katika kujipamba na yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kwayo. Kadhalika wajtinabi nawahi, na kujiepusha Muislamu na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote amekukataza kwayo. Kila lile ambalo Mwenyezi Mungu amekukataza, hili ni haramu usilifanye, hili limeharamishwa na Allah, wewe hutakikaniwa kulikurubia, basi usilikurubie, na lile ambalo amekataza amekukataza usilifanye, ujiepushe, ujiweke mbali nalo, usilifanye, uweze kuliepuka. Hiyo ndiyo takwa, na ndivyo baadhi ya wanawazuoni walivyoeleza maana ya takwa. Na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Akafuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu na akakatazika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu mtu kama huyo humweka karibu na yeye, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo humfungulia katika ulimwengu wake na humuongoza katika njia anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya iliyoko katika Suratu Talaq, Allah atuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu, ambaye atamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atamjaalia makhraj. Makhraj Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjaalia matokeo. Ikiwa wewe una dhiki katika mambo yako, ikiwa wewe una mitihani imekuzonga, una mitihani imekufungafunga kwa sababu ya takwa Allah, kwa sababu ya kufanya yale mambo uliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale makatazo ambayo Allah amekukataza, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yaj'al laka makhraja, Mwenyezi Mungu atakujalia wewe katika yale matatizo yako na katika yale mambo yaliyokuzonga, Mwenyezi Mungu atakujalia makhraja, atakujalia matokeo. Yani Allah atakuepusha na ile mitihani ambayo wewe imekupata. Mwenyezi Mungu mitihani hiyo atakuepusha nayo. Kisha Alhaq Subhanahu wa Ta'ala atuambia wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu mtu huyo ambaye yeye ni muttaqi, yeye yuamuogopa Allah, yuamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akimpa riziki yake, atakuwa akiipata riziki yake kwa njia ambayo kwamba yeye mwenyewe hadhani wala hatarajii. Itakuwa riziki yake anaipata kwa njia nyepesi sana. Mwenyezi Mungu atamruzuku riziki ya halali, riziki ataipata kwa njia nyepesi, si njia ya tabu. Leo angalia namna hali zilivyokuwa ngumu. Leo angalia namna matatizo yalivyotuzonga. Haya yote matatizo, hali kuwa ngumu, riziki kuwa na dhiki, ni kwa sababu ulimwengu umeharibika. Na sisi ambao twaishi katika ulimwengu huu pia nasi tukawa twaufuata ulimwengu namna ulivyoharibika. Yani tumekuwa hatumchi Mwenyezi Mungu, hatumwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana riski zikawa zina dhiki, ndiyo maana jua likawa ni kali, ndiyo maana kila kitu kikabadilika, kwa sababu sisi wenyewe binadamu tumebadilika. Madhambi tunayoyafanya ni mingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea njia, inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemwekea mwanadamu njia, imma shakira, tumemwekea njia ya katika ya wema, tumemwekea njia nzuri, wa imma kafura, na mwanadamu huyu tukamwekea njia ambayo si nzuri, njia mbaya. Mwanadamu njia nzuri anayejua na njia mbaya anayejua, lakini tu kwa kuwa dunia imemvaa na yeye huona tamu starehe za dunia, mwanadamu huyu yeye hufuata ile njia ambayo ni njia mbaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomkataza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wa Mwenyezi Mungu atuambia katika aya yake tukufu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah atuambia katika aya ambayo iko katika Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu atuambia in tattaqullaha, lau mutamcha Mwenyezi Mungu, mutamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mujiepushe na maasi, mfuate yale mlioamrishwa na Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqana, Allah atawaongoza. Mwenyezi Mungu atawaongoza katika njia zake nzuri. Mwenyezi Mungu atawafungulia riziki zake.
Yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Wa yaghfir lakum wa yukaffir ankum sayiatikum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe yale madhambi yenu makubwa, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Wa yaghfir lakum dhunuba, na yale madhambi madogo madogo pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pia atawafutia na atawasamehe. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Maashara almuslimin, taqwa Allah, mtu akiwa na taqwa Allah, mtu akimcha Mwenyezi Mungu, akimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi katika hunu ulimwengu mambo yake yatakuwa mazuri, mambo yake yatakuwa mepesi, riziki zake na kila kitu chake, na Mwenyezi Mungu atamruzuku kanaa, atakuwa ni mwanadamu mwenye kutosheka, mwanadamu mwenye kukinai, mwanadamu mzuri, na utakuwa ukipendwa na watu kwa sababu wewe umesifika na sifa nzuri na una kanaa katika moyo wako. Lakini hayo yote utayapata ikiwa utakuwa na takwa Allah, utajipamba na takwa Allah. Takwa Allah utalifanya ni vazi, utalivaa vazi la takwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku riziki min haithu la tahtasib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tukimaliza katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, asema Sayyidina Abi Huraira asema, qila ya Rasul Allah, aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume, man akramu nnasi, ni nani mtukufu zaidi wa watu katika huu ulimwengu, ulimwengu ambao kuna matajiri, ulimwengu ambao kuna maskini, ulimwengu ambao kuna makabila tofauti tofauti, ulimwengu ambao kuna rangi tofauti tofauti, katika rangi tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, man akramu nnas, ni nani mtukufu zaidi wa watu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema ni kabila fulani, hakusema ni rangi fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atqahu, yule ambaye ni mchaji Mungu wao zaidi, huyo ndio akramu nas, huyo ndio mtukufu zaidi wa watu. Insha Allah taala, kwa haya machache tuliyozungumza, Allah tuwafikie kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.